Sema kwamba Imamu al-Qurtubi katika hadithi kama hii asema kwamba kilio cha sheytwan sio kilio cha kujuta, sio kilio ambacho kwamba yualia kwa sababu ya yale maasi ambayo kwamba aliyoyafanya ya kukataa kumsujudia Allah, na wala sio kilio cha kumfanya yeye aliye ili arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsujudie. La, sheytwan hakulia kilio hicho. Imamu al-Qurtubi asema kulia kwa sheytwan ni kwa sababu ya ile hasadi yake ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Vipi huyu mwanadamu amemsujudia Allah ataingia peponi, mimi nilikataa kumsujudia Allah nitaingia motoni. Sasa kilio chake ni kilio cha husda na wala sio kilio cha kujutia yale maasi ambayo kwamba aliyoyafanya. Ndugu yangu unayenitizama, utakaposoma sura ambayo kwamba ndani yake kuna aya ya kusujudu, basi ni aula ndugu yangu unayenitizama ukawa ni mwenye kusujudu ili ufanye nini? Umlize huyu sheitani. Na sura ambazo kwamba ndani yake kunapatikana aya ya sijida, wallahi ni sura takriban 15, lakini tutashikeni aya sura tano peke yake. Sura ya kwanza utakapoisoma ndani yake kunapatikana aya ya sijda ni Suratul Furqan. Ukisoma Suratul Furqan aya ya 60 utapata katika aya hii iko na sijda, aya ya kusujudu. Na vile vile utakaposoma Suratul A'raf aya 206 vile vile utaipata aya kama hii. Na sura ya tatu Suratu Ar-Ra'd, kifungua Suratu Ar-Ra'd aya ya 15, na vile vile Suratu Nahli aya 49, na Suratu An-Najm aya 62. Hizi ni miongoni mwa sura ambazo kwamba ndani yake kunapatikana aya kama hii ya kusujudu. Kama nilivyosema kwamba ziko takriban sura 15. Alhasil ni kwamba tutakaposoma aya kama hizi tuwe ni wenye kusujudu. Na hapa sijida kama hii sio lazima uwe umetawadha, la, hata kama pia huna udhu ukawa ni mwenye kuisoma ile Qur'an ukapitia katika aya kama hii, ni aula ukasujudu sawa sawa, pia huna udhu. Lakini aula zaidi unapokuwa ni mwenye kusoma Qur'an uwe katika tohara, umetawadha, ni bora zaidi. Pamoja na kwamba ukisoma bila udhu la basa, haina neno, lakini aula utakaposoma uwe ni mwenye kuwa na udhu. Mlize sheitani, ewe unayenitizama, mlize sheitani. Kumliza sheitani ni kule kusujudu pindi unaposoma aya kama hii. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.